Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zailisa. Tuko hapa na mwanadada Zailisa. Zailisa bwana, tunafahamu siku ilikuwa ya juzi nadhani. Mange Kimambi alisema kwamba Zailisa pamoja na Haji Manara kimenuka. Watu wakasema kwamba inawezekana kuna wanataka kuachana hawa watu kwa sababu aliandika kimenuka, manake inawezekana kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Zailisa pamoja na Haji Manara. Sasa Zailisa ameweza kuposti hii video akiwa anaimba huu wimbo.
Naona, naona, mnamaliza miungu.
So nadhani nitakuwekea hapo, utaiangalia video yote ambayo anasema nawaona nawaona, video ambayo ilisababisha mpaka Zuchu akafungiwa miezi 6 huko Zanzibar bila kufanya show wala nyimbo zake kupigwa kwenye redio wala TV. Unaona bwana kwamba wale ambao anawaona wale ambao wanajishobokesha kwa mwanaume wake Haji Manara, anawaona wale ambao wanataka kuleta mbwembo kwenye mahusiano yake. So anasema bwana kwake hatoki hata kama mkimpa kinyume na maumbile.
Naona, naona, mnamaliza miungu, mnamaliza mikao, mnamaliza utundu. Yule kwangu hapatoki, hata mumpe mkuu. Naona, naona, mnamaliza miungu, mnamaliza mikao, mnamaliza utundu. Yule kwangu hapatoki, hata mumpe mkuu.
So huyu hapa akaja akasema kwamba sasa naringia nini huyo kwa bwana yupi haswa, ila huyo dada bwana. Yakaja akasema pia kwamba mimi hiyo nguo mate ananitoka. Yakaja akasema kwamba kwa huyo mzungu wako. Yakaja akasema yani siku hizi bwana hadi mzungu anafanyaje, anangebewa na wadada. Yakaja akasema kwamba yani navoogopa jamani, kwa sababu kwamba wivu tu, kwamba wivu bwana kama ni wake kuna shida gani? Yakaja akasema kama hujamaliza kuzaa basi usisahau kutubu. Anasema Mungu analipa dada, mdomo naumba. Au yakaja akasema pia kwamba fanya yote ila usikashifu uumbaji wa Mwenyezi Mungu wewe. Usije kupata mtoto ukatamani bora angelikuwa huyo mzungu unayemwita mzungu uliyemkashifu kwa ulemavu wake. Anasema kwamba kuna aina nyingi. Anasema kwamba wewe ni aina gani ya mama wewe? Sasa kwamba hata mimi nimeogopa jamani, kweli kabisa atubu. Yakaja akasema ajielewi huyu, wivu alionao anapeleka mpaka kufanya mambo ya kufuru. Kwa sababu kwamba yani wanawake bwana sijui huwa wapoje. Anasema kwamba hivi unapata wapi nguvu ya kumsema mwanaume eti kwako hatoki? Hizo nguvu mnatoaga wapi aisee? Huyu akaja akasema kwamba si ndo hata mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba halafu kwa bwana gani kwa mfano? Kwa sababu kwamba yani wana tokaga vibaya sana. Kwa sababu kwamba ni huzuni kwa kweli. Kwa sababu kwamba wengine walijitoaga ufahamu wakati kitu kizito, wakapata kitu kizito baada ya hicho kipande cha wimbo kilio. Anasema kwamba niko pale, anasema mimi nasubiri, niko zangu naagiza Pepsi kwa Mange. Kwa Mangi. Okay. Yakaja akasema pia kwamba huaga ni swala la muda tu, mwacha ajipe moyo, siku akipata ni kitu kizito kichwani, hapo ndipo atatulia. Yakaja akasema pia kwamba ndo mnajidanganya kwamba hawatoki. Anasema kwamba yani hiyo ni sheria mwanaume kuchepuka lazima. Wahuni 8 mstari wa 16. Yakaja akasema pia kwamba sheria kwa shetani sio kwa Mungu. Kwa sababu kwamba mimi nilijuaga hivyo kabla sijakuwa. Sasa hivi nimekuwa naelewa hakuna bwana wako peke yako, na akiamua kusepa ni shwa. Kwa sababu kwamba iko wazi kabisa, hizo ni akili za kitoto za kusema eti bwana kwako hatoki, ni wako peke yako nyo. Kwa sababu kwamba vikalio vyake vilivyotikiswa sasa mwisho atujambie. Yakaja akasema yani hatari ashajamba hapo. Kwa sababu kwamba sijawahi kutegemea kama Zailisa anaweza kufanya haya mambo mitandaoni. Yakaja akasema kwamba akisha achika tutaletewa connection zake na yeye na kama za Silei.
Kwa sababu kwamba ila wabongo jamani, kwa hiyo mtu asifanye hata challenge jamani. Yakaja akasema tushangae sote, ni huzuni kwa kweli, kwa sababu kwamba watu wa ajabu sana wanamsakama kweli Zailisa. Kwa sababu kwamba tunashangaa, kwani hiyo si ni challenge jamani, kama challenge zingine tu. Kwani mtu asifanye challenge tena? Sio yeye aliyeimba, watu wamevurugwa bongo, kwamba watu wamevurugwa bongo sana tu, kukosa pesa kunafanya wanaleta makasiriko kwenye posti za mtu anayerizika na maisha yake. Hasa kwamba du, yani watu ni waajabu sana. Yakaja akasema kwamba kwa Manara huyu huyu au kuna mwingine? Yakaja akasema Manara kawafanyia nini jamani? Kwa sababu kwamba kaoa wake wawili, kuoa wake wawili kawaida kwake, alafu leo anasema eti hawezi kutoka kwake. Kwa sababu kwamba sasa Zailisa asienjoy jamani, kwa sababu kwamba afurahi tu, kwa sababu kwamba kasha tangaza kuongeza familia, kwa sababu kwamba huyu atoboi na Manara nipo hapa, Zai ana pepo la mahaba. Yakaja akasema kwamba sawa Mungu mtu. Yakaja akasema pia kwamba kwa mwanaume gani sasa, yani angejua uso umemparama kama dash. Yakaja akasema pia kwamba bora yeye yuko naye. Anasema kwamba na wewe tafuta wako utambe naye. Kwa sababu kwamba omba Mungu lo, anasema kwamba ya huyo mtu ambaye kwako hapatoki asibadilike, kwamba huyo mtu ambaye kwako hapatoki asibadilike, maana warembo hawajawahi kuisha na yeye chachu ya warembo, ila mambo mengi punguza. Anasema kwamba siku ukipigwa tukio usizaririke. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo chachajijui, kwa sababu kwamba kanisa anasema kwamba kanisa ana hashuo, kwamba kanisa ana hashuo kweli. Anasema kwamba Italia nina mito kitandani, kwamba Italia nina mito kitandani kama mbwa koko mshamba sana huyu dada, uzuri hana zaidi ya mkorogo ndo nambeba. Yakaja akasema kwamba mna ushamba sana ninyi. Mtu anajisnapu mambo nyimbo, nyie mnaanza kumchamba. Kwa sababu kwamba hapo sasa kwa kibwana gani ulichonacho? Unajua naona yeye kwamba unajua naona yeye na mke wa Barnaba hawana wanachokiwaza kwenye kichwa chao zaidi ya ndoa. Hawaoni mfano wa Nifa. Ndoa imepita, wanapiga mzigo kwa kwenda mbele. Sasa ni muda wa kutafuta pesa. Wao wanawaza ndoa tu, mapenzi tu, hawawazi kufanya biashara.